Welcome back katika channel yako pendwa, na leo tupo na kitu kipya kabisa kutoka kampuni ya Apple. Hapa tupo na Airpods Max kutoka kwa Apple. Airpods Max ni AirPods mpya kabisa kutoka kampuni ya Apple zikiwa zimekuja kwa utofauti zaidi. Wacha tufanye unboxing na tuone ndani zina utofauti gani mkubwa wa kuweza kutofautisha na earphones ama AirPods nyingine zote kutoka makampuni mengine. Wow. Kwa kuangalia tu package yake ilivyo ni unique, yani ya tofauti na AirPods ama na earphones nyingine zozote kutoka kampuni nyingine zozote. Kitu cha kipekee kabisa, kabla hata hujakijua ni nini ambacho kipo ndani, cover yake ama mkoba wa kubebea hizi AirPods ni water resistance. Wow, which is so interesting. Water resistance kwamba haipitishi maji endapo utakuwa umeibeba either unanyeshewa na mvua ama kwa bahati mbaya imedumbukia kwenye maji. Na hii ni instructions ambazo unaweza ukasoma ukaelewa nini inakuwa consistent na nini imekuwa contained, excuse me, ndani ya hii package. Hizi ni charge zake ambazo zinakuwa ni wireless charge peke yake. Ukiziangalia hizi AirPods ziko soft much than you think, light than you think, very unique than you thought inaweza ikawa. Mfumo wake ni wa plastic kwa upande wa juu, inamaanisha kwamba pale utakapokuwa umeivaa haitakuumiza. Angalia package yake inavyokuja, very comfortable. Unaweza ukakabeba ukatembea nacho, kaacha tu kwamba kuweza kuvaa shingoni, hapana, lakini unaweza ukaishika ukatembea nacho katika package yake direct. AirPods hizi ni nyepesi, Bluetooth ones, nyepesi, zinavutika, inaleta certifications katika kuenlight, kunyoosha, kuikuza in case kwamba kichwa chako ni kikubwa ama kichwa chako ni kidogo katika kuibana, tofauti na other plastic materials. As you can see, haitaumiza kichwa chako kwa sababu ya mfumo ama muundo wa design yake iliyotengenezwa hapo juu. Kwa uzito, hizi ni nzito kidogo kulinganisha na AirPods nyingine, maana na uzito wa gramu 386, while hizi nyingine zina uzito wa 250, ambacho ni tofauti kidogo. Ina water resistance pamoja na kidude cha kupunguzia waves kama smartwatch tu za Apple. Inatanuka kutokana na matumizi kama nilivyosema mwanzo. Na special thing ya hii kitu imekuja na color tano tofauti: nyekundu, pink, blue, white pamoja na kijivu pamoja na e-green. Pia kitu chengine ni kwamba unaweza ukabadilisha vidude vyake kadri uwezavyo kwa sababu vinatoka, kwamba unaweza ukachoka hichi kwa sababu viko soft, kwamba sio kwamba unaweza ukakitumia kikachanika, hapana, viko soft. Kwa hiyo uwezo wa kubadilisha unao, kwamba leo unaweza ukaweka cha pink, unaweza ukaweka cha kijani, unaweza ukaweka cha kijivu, it depends on what you want. Na hichi ni kwa ajili ya kupunguza waves muda unaposikiliza mziki wako, muda unaposikiliza kitu unachotaka kusikiliza. The good thing of these earphones, pia zenyewe ni water resistance. Wow. Apple, they are so creative, not much creative, but wanagusa kile kitu ambacho mteja ama mtumiaji anakihitaji kwa wakati huo. Unaweza ka connect direct na simu yako, unaweza ka connect direct na saa yako, mkoba wake ulivyo, samahani tunafanisha kama ni sidiria, kwamba unaweza ukachukua ukaibebea ukavalia ndani. Huu ni mtazamo tu kwa kila mtu kwa jinsi anavyokiona kitu. Hope, tumaini letu kwamba umeenjoy video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuput on post notification ili kuwa wa kwanza kupokea video zetu mpya zote zitakazotoka kila wakati. Asante.